Kisanduku cha laana UKOO mwana hamjui mama, kaka hamjui dada, mchanganyiko mazima imetawala tamaa ya UKOO. Utu umekosekana, busara watu hawana, uchawi kurogeza.
Hapa ni wapi? Hapa ni wapi?
Usiniogope, mimi naitwa Maya. Nikuokota mtoni wakati mimi na dadangu Fatu. Kwa sasa upo sawa, pumzika. Sawa.
Niko salama. Mbona aniepuka? Licha yale yote tuliopeana, bado aniepuka tu. Sasa kama mwogopa mke wako Farida huko ndani hayuko.
Atakuwa nkwenda wapi au hakulala hapa?
Mwenzangu, asiwe mnafiki. Anaondoka akaenda huko nyuma yeye na mkaza. Hata sijui kwa kuongea siri gani.
Siri. Mwanzo tangu lini Farida na mkazi wa vibe? Au ni haya mambo yenu ya kisanduku?
Maya. Maya. Baba, shikamoo. Umemkaje?
Maya, hivyo wataka kuniumbua mimi babako ama vipi? Vipi kuhusu iposa na Rashidi Mgwisho kuolewa na wewe?
Baba, samahani, mimi siko tayari kuolewa naye.
Nipe sababu mbili za kukataa kuolewa na Rashidi Mgwisho.
Baba, Rashid Mgwisho ni mtu mzima, alafu pia sijampenda. Kwa hiyo sitaki kuishi maisha ya kujutia.
Maya, hebu angalia majibu yako unapozungumza na baba. Hivi unajua kama ndoa ni bahati? Halafu mapenzi hayachagui. Nenda ukastiriki mdogo wangu.
Nimeshasema sitaki kuolewa. Wang'ania nini? Oleweni nyinyi kama mazuri.
Ah.
Farida mwanangu, mbona umeniita huku? Kuna nini? Ama wataka kunionyesha nini?
Mkaza, hakuna chochote ambacho nataka kukuonesha mimi. Lakini nakaa nikafikiria, nikasema bora tu nikwambie ukweli pale ufunguo huko.
Ehe, funguo iko wapi?
Taratibu.
Kwanza kabla sijakwambia ufunguo uko wapi, naomba uniahidi. Tutakapopata utajiri, twaganya pasu tupasu kama vile marehemu mjomba alivyosema.
Farida mwanangu, kwa hilo ondoa shaka.
Sijui mwenzangu, ila tuyaache hayo. Hapa paka akiondoka panya utawala.
Mishi, Mishi. Mbona unapenda kujitoa fahamu? Umesahau kama mimi na wewe tulifumaniwa? Alafu fanya heshima kidogo. Hapa tuko nyumbani kwa kina mkaza wenu. Mbona unapenda kujizima data?
Nakupenda wewe na huyo mke wako.
Mwanangu, umeona mdogo wako anavyotufanyia sisi? Anataka kututia haya. Wakati mwingine natamani bora kaka yenu Nyota angekuwa hapo, singekuwa jela.
Baba, usiseme hivyo. Sisi sote ni watoto bora kwako. Wewe nenda tu mgawani, acha mimi.
Sawa mwanangu Fatu, wewe nenda kaongee naye.
Hivyo ndio ilivyokuwa mkaza. Lakini mama alipotaka kufuatilia, yule aligundua kweli kwamba ule ufunguo uko na thamani, akakataa kumpa.
Hai, Farida, mbona hukuniambia kutoka mwanzo jamani?
Mkaza, sisi tulijua tukikwambia utatugeuka, na ndio maana tukatulia kimya. Lakini mkaza, kulaumiana haisaidii. Nishakwambia, sasa tunafanyaje?
Kweli kulaumiana hakusaidia. Wewe niachie mimi.
Nikuachie wewe. Sikuwa naona tunasaidiana katika hili.
Farida, wewe niachie hili. Eh? Kwani mimi nilikwambia unisaidie?
Mkaza. Ah!
Kwani mimi nilikwambia nataka kusaidiwa?
Jamani mkaza. Haya, sawa.
Maya! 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 We Maya we!
Nini?
Maya, nataka sababu mbili za kukataa kuolewa.
Lakini dada, wajua faa unitetee kidogo. Huwa muunga mkono sana baba, ndio maana yuhimiza niolewe.
Maya, usijali, lazima nimuunge mkono baba ili asijue kama njama yetu ni moja. Wakati ukifika, nitakataa kuolewa naye dadangu, fikiri mimi ndo nataka.
Haya, tuache hayo. Na jambo jema nataka kukuambia.
Wewe usiniambie.
Yule mgonjwa wetu kule ndani
Fanya nini niambie?
kaamka.
We, Maya, basi hizo ni habari njema. Ila kwa kuwa ameamka tunafaa kuwa makini sana ili baba asigundue, maana yule mzee akijua, hey, Maya, nakwambia atatuua sisi wewe. We.
Kama siku zote tunamweka kujua, sasa fikiri atajua sitani.
Ila Maya, sio jambo hata ukasirika sana kwa sababu sio jambo baya sisi kumsaidia, si ndio? Twende zetu nyumbani.
Wapi? Ah, wewe.
Twende Maya, twende. Twende kwa story, twende twende.
Farida, mambo. Shikamoo.
Marahaba mwanangu. Mna nini washanga shanga nini?
Ma, namshangaa huyu kituko. Yaani mimi namsalimia hata anitikii. Na wala mimi hata sina ugomvi naye.
Achana naye huyo. Yaani bado hujamzoea. Haya, nimetoka kutibuana na yeye.
Ah. Ma, ankufanya nini mwanangu?
Wala hata hajanikosea kitu. Nimetoka kumjaribu na kidele kidogo ili nipate kujua funguo iko wapi.
Ma, haya hizo funguo ziko wapi?
Mwanangu Zara, funguo zina mwenye nyumba wetu. Kabla Deni lilikuwa limezidi.
Kwa hiyo mama, yamaanisha Bakhresa ndio mwenye funguo.
Eh?
Na huko kwa Bakhresa mama hata asipata vipi hizo funguo.
Mwanangu Zara, kizaazaa na kindumbwendumbwe ndicho hicho, hata mimi sijui.
Usijali mama yako. Mimi nina wazo.
Ndo amekuwa ndoa na pingu zilishavunjika. Leo ni heri ya jana kwa chuki imejazana huko. Eti mapenzi tulizo la moyo, ila kwenye ukoo ishakuwa kero. Maneno ya kweli yamejaa uongo, liwe liwalo mwisho asararo, asararo. Yeah. Mshike mshike atapita, mshike mshike atapata, mshike mshike atapita huko, mshike mshike huko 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 unondo huko huko vituko huko huko unondo huko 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 vituko huko.